Huu ni mkutano unaowaleta pamoja watendaji kutoka ofisi ya Wizara ya Maliasili na Utalii, Ofisi ya Taifa ya Takwimu, Benki Kuu ya Tanzania na Kamisheni ya Taifa ya Utalii. Lengo ni kufanya maboresho katika sekta ya utalii. Tanzania inavuna wastani wa dola za Marekani bilioni 2.6 kupitia utalii, kiwango kinachotakiwa kupanda zaidi. Na hapa Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Alois Nzuki anaeleza mikakati ya kuongeza watalii.
Maeneo haya ya fukwe yatakuwa ni maeneo ya ukanda maalum, yani special economic zones, na wale wanaomiliki maeneo hayo watahamasishwa waweze kuendeleza kwa kufuata miongozo, kwa kufuata maelekezo yatakayotolewa, ambayo itakuwa ni mpango madhubuti au master plan ya kuendeleza maeneo hayo ya fukwe. Kwa hiyo tuna imani kwamba kwa kufanya mipango kama hiyo ya utalii wa fukwe, kwa kuweka gati mahususi katika bandari ya Dar es Salaam na katika swala zima la kujenga ukumbi mkubwa wa mikutano ambao haupo hapa Tanzania sasa hivi na ukumbi unaokusudiwa haupo hapa katika Afrika Mashariki, pamoja na visaidizi vya utalii wa utamaduni, lakini utalii pia unaohusiana na wanyamapori, tutafika kwenye idadi ya watalii milioni 5 kufikia mwaka 2025.
Wakati mipango hiyo ikiendelea ili kuvutia zaidi watalii, kwa sasa Tanzania ni nchi ya pili barani Afrika kupokea watalii kwa wingi, ikitanguliwa na Afrika Kusini. Ongezeko hili la idadi ya watalii linachangiwa na hali ya ulinzi na usalama iliyopo nchini, lakini pia maboresho yanayofanywa na serikali katika vivutio mbalimbali vya kitalii vilivyoko hapa nchini. George Mbara, Azam News, Dodoma.